Habari za leo mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza mambo mengi. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mada ya leo inasema usipuuze neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, tafadhali zingatia ujumbe huu wa Bwana. Usipuuze kila neno unaloambiwa kuhusu Mungu, lakini tafakari kila neno unalolisikia. Tena na kuomba uwe mwangalifu, kwani siku za kuishi hapa duniani zimebaki chache. Sikiliza neno kwa makini, kwa sababu Mungu humtumia mtu yeyote kukufikishia neno lake, kwa kuwa yeye haangalii jinsia wala umri na mazingira yoyote, neno lake litakufikia. Mfano mdogo nataka nikupe mpendwa mtazamaji. Kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, sokoni, kwenye stendi mbalimbali na hata kwenye madaladala, neno lake linatangazwa. Na hayo maeneo yote Mungu anawatumia watu wake kukufikishia neno la Mungu. Sasa usiwe mtu wa kupuuza neno la Mungu kila siku, ya kwamba ukiona mtumishi wa Mungu anahubiri injili kwenye daladala unachukia, unamuona msumbufu kiasi kwamba unaweka hata headphone masikioni ili tu usipate kumsikiliza, usipate kusikia anachohubiri, usipate kusikia anachoongea kuhusu Mungu, na unafungulia mziki mkubwa ili kabisa ujideconnect na anachokifanya. Muda mwingine unawachukulia watumishi hao kama watu wasio na maana, watu waliofeli maisha, hawana lolote, hawana future na hawana kitu chochote ambacho wanaweza kukusaidia na ukanufaika nacho kwenye maisha yako. Ni kweli kwa mawazo yako hupo sahihi, lakini tambua pia kuna mpango wa Mungu. Mungu hafikiri vile unavyofikiri wewe. Wote tunapita, maisha haya ni mafupi sana kwetu, na ukiona dalili kama hii ni hatari sana kwa maisha yako, ni hatari sana kwa uzima wako wa kesho, kwa sababu usiringie uzima uliokuwa nao leo. Hujui kesho, kesho yako ni upepo. Mpendwa mtazamaji, kuna watu uliongea nao jana na yale maongezi yamepita. Kile kipindi cha jana kimeshapita na leo tuna kipindi kingine, na kuna vitu ulikutana navyo jana, leo huwezi kukutana navyo tena. Mpendwa mtazamaji, mwili wetu usitudanganye, tusiwe na kiburi cha umauti. Mpendwa mtazamaji, piga vita na utoe pamba ya umauti masikioni mwako, na huo uchovu ambao unakufanya wewe usitake kusikiliza neno la Mungu sio wa kawaida. Huo sio uchovu wa kawaida, ni kazi ya shetani, kwa sababu shetani ashamuasi Mungu muda mrefu na anatengeneza watu wake ambao watakufa nao. Sasa usiwe mmoja kati ya wahanga watakaoangamizwa pamoja na shetani. Na hii dalili iliongelewa hata katika kitabu cha Yeremia 6:10, ikiwa inasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama, masikio yao haikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Mpendwa mtazamaji, haya mambo ndiyo tulionayo sasa hivi, ya watu hawataki kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu limekuwa matukano mbele zao, wakisikia ni kama vile wanachomwa, ni kama vile wanakerwa. Mungu humbadilisha mtu yoyote na kumfanya mteule wake. Hata wewe hapo ulipo, Mungu anaweza kukufanya ukawa mteule na kuwabadilisha watu wengine, sio kwa sababu umeshuhudia ukuaji wa mtu au labda kwa sababu umesoma naye ndio akikuhubiria unamshusha, unambeza, unamuona afai, anachokuambia ni cha kipumbavu. Ni kweli yawezekana unaijua elimu yake, lakini hujui moyo wake Mungu kaubadilisha kiasi gani, na Mungu kaweka nini ndani ya moyo wake. Na Mungu haangalii muonekano au umbile la mwanadamu, lakini Mungu yeye anaangalia ndani, manake anaangalia moyo wa mwanadamu. Na ukisoma katika Samueli wa kwanza 16:7, Biblia inasema, mpendwa mtazamaji, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji unayenifuatilia kwenye chaneli hii ya Nuru Media Online, pokea ujumbe huu ambao nimeamua kukuhubiria ili upate kunielewa. Tafadhali usiupuuze, ikubali njia ambayo Mungu anaitumia kuongea na wewe kupitia watumishi wake. Ogopa ghadhabu ya Mungu na utii neno lake, pia utapata uzima wa milele. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ubarikiwe.